Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambayo tulionayo leo ni kuhusiana na Senzo Mbatha Mazingiza aliyekuwa mshauri mkuu wa Yanga tena akawa CEO mkuu wa Yanga. Senzo Mbatha Mazingiza, Yanga Sports Club wamemtakia kila la heri. Senzo Mbatha Mazingiza ana uraia wa Afrika ya Kusini. Mwanzoni wakati anatua Tanzania alikuwa mtendaji mkuu wa Simba, yani CEO, kisha akaondoka ndani ya Simba na kwenda kujiunga na timu ya Yanga, yani ametoka Simba kaenda Yanga kwa watani wa jadi. Tunafahamu swala la yeye kutoka huku kwenda huku sio swala dogo sana, ni swala kubwa na swala ambalo lilizua gumzo katika mitandao. Na alivyojiunga na Yanga akawa mtendaji, akawa ni mshauri mkuu wa timu hiyo. Baadaye akachaguliwa kuwa CEO mkuu wa timu hiyo. Nadhani ni mambo yanayofahamika. Lakini Senzo Mbatha katika kipindi chote ambacho amedumu ndani ya Yanga, yapo mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyaseti, hasa katika mfumo wa mabadiliko ambao Yanga wanauelekea. Ameupiga mwingi, kwa lugha rahisi naweza nikasema ameupiga mwingi katika mfumo huo, na matunda baadhi tunayaona ukitazama matokeo aliyopata msimu huu uliomalizika, mataji matatu. Lakini pia ukitazama tayari wametoka katika mfumo wa mwenyekiti wameenda kwenye mfumo wa rais na makamu wa rais. Yote ni mafanikio ambayo Senzo nyuma yake utaiona nguvu yake kubwa. Lakini leo Yanga Sports Club wamemtakia kila laheri. Kwa lugha rasmi naweza nikasema Senzo Mbatha out Yanga. Lakini sababu kubwa ambazo zimepelekea Senzo Mbatha kuondoka ndani ya Yanga nyingi bado zinaonekana kuwa gumzo. Nitakusomea taarifa iliyotolewa na Yanga kuhusiana na wao kumalizana na Senzo, na Senzo hatakuwa kiongozi tena wa Yanga kwa kuelekea nyakati zijazo. Alafu wadau wanasemaje na watu wengine wanasemaje juu ya jambo hili, wengine wakihusisha haya na wengine wakimtaja Bernard Morrison, kurejea kwa Bernard Morrison Yanga, lakini wengine wamesema watayazungumza mengi kilichomfanya Senzo Mbatha na Yanga mambo yanaishi hapo. Mkataba wake ulimalizika na ilitarajiwa aongezee mkataba, lakini yeye mwenyewe amewagomea kuongeza mkataba. So wamemtakia kila laheri, wamekaa kikao ambacho wameona hakuna budi waweze kumwacha aende zake. Yeye mwenyewe ameomba aende akashughulikie mambo ya kifamilia, na hii imekuwa ni kawaida ya watu wa soka kusema tunaenda kushughulikia mambo ya kifamilia, lakini sababu nyingine za chini ya kapeti sio hivyo, iko hivi iko vile. Basi nikusomee taarifa ya Yanga kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram. Yanga Sports Club wameposti taarifa ambayo iko hivi: taarifa kwa umma. Kamati tendaji ya klabu ya Yanga imefanya kikao chake cha kwanza cha kikatiba leo Jumamosi tarehe 30 Julai 2022 Serena Hoteli jijini Dar es Salaam, chini ya uwenyekiti wa rais wa klabu Engineer Hersi Ali Saidi. Pamoja na mambo mengi yaliyojadiliwa kwenye kikao hicho, kamati tendaji ilipokea na kujadili pendekezo la Bwana Senzo Hamilton Mazingiza la kuto kuongeza mkataba wake unaoisha tarehe 31 Julai 2022. So mkataba wake kesho unatamatika, kwa hiyo alituma ombi kwamba haongezei mkataba tena. Barua inaendelea kama ifuatavyo. Bwana Senzo aliwasilisha ombi hilo lenye muktadha wa sababu za kifamilia ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha takriban miaka mitatu. Ombi hilo lilipokelewa na baada ya kujadiliwa, kamati tendaji ilikubali ombi hilo na kumteua wakili Simon Patrick kuwa afisa mtendaji mkuu wa mpito, Interim Chief Executive Officer. Aidha, klabu ya Yanga inamshukuru Bwana Senzo kwa utumishi wake ulio bora hasa katika mchango wake kwenye eneo la utawala na kumtakia kila la heri. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Julai 30, 2022. Hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Taarifa kwa umma, hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Baada ya posti hiyo, comment inapita nazo kisha tuone wengine wanasema yapi. Anaitwa Heles Lemi anasema hivi, tatizo ni pesa, kwamba tatizo ni hela.
King Blian OG anasema hivi, thanks Senzo. Kuna wengine wameweka emoji za machozi. Anaitwa Mbizak Boimanda anasema hivi, kazi ipo. Samuel anasema hivi, Mwamba alimkimbia Morrison Simba, sasa kamkimbia tena Yanga. Alisema Mayele akiondoka Yanga yeye ataondoka pia. Yawezekana kaamua kuanza yeye kuondoka alafu Mayele anamfuata. Anaitwa James Lucas 96930013 anasema hivi, ha Maken cheke. Usisahau kipindi cha SENZO Mbatha anaondoka Simba anaenda Yanga, Simba walienda kumshtaki kwamba anawahujumu. Kuna baadhi ya nyaraka aliondoka nazo, na wengine wakadai kwamba yeye kwenda kujiunga na Yanga ni kama alienda kuvujisha baadhi ya siri za Simba. Yes, na mambo mengine kama hayo. Sasa mkataba umeisha, hataki kuongeza mkataba ndani ya Yanga, na wengine wakidai kwamba yapo mambo ambayo yamepelekea kufanya hivyo, na wengine wamesema watavujisha. So tunasubiri tuone watavujisha yapi. Lakini pia tukiangalia wadau waliozungumzia swala hilo, huyu anaitwa Jumayo, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa TV3. Yeye anasema hivi, kaposti picha akiwa na SENZO Mbatha na chini ameweka caption anasema hivi, niliwahi kuandika miezi kadhaa nyuma kuondoka kwa Senzo, wasiojua walinitukana sasa, walinitukana sana. Anyway, kila laheri Senzo, kesho nitaandika kilichomuondoa Senzo. So Jumayo ameahidi ataandika kilichomuondoa Senzo ndani ya Yanga. Jemedari Saidi, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa E-Digital, yeye kaposti picha ya Senzo lakini pia na barua ambayo Yanga wanamtakia kila laheri, na chini kaka caption anasema hivi, Senzo aondoka Yanga Sports Club. Afisa mtendaji mkuu wa Yanga SENZO Hamilton Mbatha Mazingiza anaondoka klabuni hapo baada ya mkataba wake kumalizika hapo kesho tarehe 31 Julai 2022. NB lilikuwa suala la muda tu, ila ilikuwa ni dhahiri ataondoka kwa ilivyokuwa. Sasa nadhani ieleweke hilo neno alolisema, utakuwa umepata picha. Anasema kwamba NB, huyu ni Jemedari Saidi, NB lilikuwa suala la muda tu, ila ilikuwa ni dhahiri ataondoka ilivyokuwa. Kwa hiyo inaonekana kuna tatizo kubwa kati ya Senzo na Yanga. Yaani ndani ya Yanga kuna tatizo kubwa. Kitu hiki kinapelekea kwamba muda wowote SENZO Mbatha angeondoka kwa jinsi alivyoongea Jemedari. Lakini pia ukitazama na Privadinho naye, ukitazama na Jumayo naye anakuambia kwamba wasiojua walinitukana sana. Anyway, kila laheri Senzo, kesho nitaandika kilichomuondoa. Na mwanzoni akawa amesema niliwahi kuandika miezi kadhaa nyuma ataondoka, kwamba niliwahi kuandika miezi kadhaa nyuma kuondoka kwa Senzo, wasiojua walinitukana. Haya, Bin Kazumari yeye mwenyewe wakati anaendelea na post yake anasema hivi, Bin Kazumari the voice of voiceless. Yes, kwamba the voice of voiceless, mambo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo inaonekana kuna jambo kubwa linaloendelea ndani ya Yanga na hilo limemuondoa Senzo. Wengine wakidai kurejea kwa Morrison ndani ya Yanga ni kitu kilichomchukiza, wengine wanasema haya, wengine wanasema yale, lakini taarifa ndo hiyo, Senzo hatokuwa katika moja ya viongozi wa Yanga kwa msimu tunaenda kuanza, na kuanzia sasa Yanga wamemtakia kila laheri. Habari hii na kuondoka kwa Senzo ndani ya Yanga kipindi hiki ni lipi unahisi litakuwa limepungua? Lakini pia wewe kama shabiki wa Yanga unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi na unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea wapi? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. Asante.